Katika maisha hakuna jambo bora na zuri na kubwa kama maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu. Sasa ni wakati wako na fursa ambayo unapata kutoka kwa Sheikh Sharifu Majini anayokuletea ofisini kwake kila siku ya maisha yako. Ni maombi juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, hakuna ziada. Maombi ya kazi, biashara, uzazi, nyota mng'ao, cheo, ndoa na mafanikio ya haraka zaidi ya maisha kwa njia ya halal. Tumia Bughli Shamdi VIP na Bughli Shamdi kwa kusafisha mwili wako na visomo vizito mujarabu kutoka kwa kijana mwenye kipaji ambaye anapatikana Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Anaitwa Sheikh Sharifu Majini. Piga simu sasa kwa simu namba 0715 58 15 52. Na kumbuka siku ya Jumapili ni dua kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ya namna gani ya kusogeza na kipato kwa kuongeza riski. Saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana, fika Mabibo Mwisho, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu kwa kutuwezesha mimi na wewe kuwa hai na kuwa na afya njema, na wale wote ambao wako mahospitalini tunaendelea kuwaombea kwa Mungu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya, awanyanyue ili na wao waweze kutumikia taifa letu. Tunawaombea viongozi wetu bara pamoja na visiwani wote, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, awape afya. Tunaombea ndugu zetu wa Tanzania wanaojishughulisha kwa kutafuta kipato chao cha halali, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa riziki ya kutosha katika kipato chao cha halali. Lakini pia tunawaombea wale ambao wanatafuta kipato chao kwa nguvu kabisa na misukosuko, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika vipato vyao, nao pia waweze kupata vipato vilivyokuwa vizuri kabisa. Aidha, tunawaombea wale ambao hawapati riziki zao kwa haraka zaidi. Mtu anaweza akakaa siku 3, 4, 5, wiki nzima, kukamata kwake pesa ni tabu, misukosuko, kazi anaofanya, saa nyingine anachelewa kulipa mshahara na mshahara anaweza asipate kabisa. Tunawaombea hawa nao Mwenyezi Mungu awajalie wapate mishahara yao inayostahili, wapate haki zao zinazostahili ili waweze kuhudumia familia zao. Ndugu zangu, ni wajibu wetu sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa vipaji hivi maalum, vipaji vya kuwaombea watu, vipaji vya kutoa tafsiri za ndoto, vipaji maalum kwamba tuvitumie katika njia iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, wiki iliyopita katika kipindi chetu tuliweza kutoa tafsiri mbalimbali. Tuliweza kutoa tafsiri mbalimbali, tafsiri ambazo watu wameweza kupata faida nazo. Nilitoa takriban dalili 25. Dalili 25 za mtu ambaye amesibiwa na mapepo. Na dalili hizi watu wamezielewa na wamezipenda. Hata simu nimeona nyingi sana. Lakini nikatoa dalili chache sana kama dalili 5 hivi au dalili 4 za mtu ambaye amechezewa nyota yake, mtu ambaye nyota yake imeingiwa na misukosuko, mtu ambaye nyota yake tunasema kwamba imechafuliwa. Nimeweza kueleza hizo dalili. Lakini nyota ya mtu inasafishwa kwa maombi. Nyota ya mtu inasafishwa kwa ibada, kwa kumtegemea Mungu aliyekuumba. Wala usiende katika vinyankela, wala usiende katika mizimu, wala usiende katika makaburi, na wala usiende sijui eti naenda baharini kwa ajili ya kusafisha nyota. Hapana, nyota kusafisha maana yake mambo yako yasimame. Unaposikia mtu superstar, maana yake ni mtu mwenye jina, kila analolihitajia huwa linafanyika kwa wakati na linatimia kwa wakati. Ndio maana ya vitu vyake vyote vinakuwa ni vyenye kukamilika. Ndugu zangu, leo tutaingia katika baadhi ya tafsiri ambazo tuliweza kupigiwa simu na kutumiwa SMS. Watu wangu wapendwa, huwa nawaambia kwamba kitu kimoja, meseji ni nyingi sana, simu ni nyingi sana. Unapopata bahati ya kujibiwa, basi tumia vizuri ile fursa ambayo tunayokujibu. Na unapopata bahati ya kukamata laini yangu ya simu, itumie vizuri sana kwa kueleza yale ambayo unaona kwamba haya nikimueleza Sharifu atanijibu vizuri, haya nikimueleza Sharifu atanisaidia vizuri. Na mara nyingi huwa nawaambia watu ni vyema sana kwa sisi ambao tuko mikoa ya jirani, wakaja ofisini wakaonana na mimi ana kwa ana, Kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Baada ya swala pale napumzika kidogo, huwa naamka tena saa 10 na kuendelea na ratiba zangu. Kwa hivyo ni vyema ukaniwahi asubuhi, unanikuta kidogo nina nguvu, kwa sababu kazi zetu ni nzito sana. Ndugu zangu, katika tafsiri zetu leo, baadhi ya watu toka wiki iliyopita walitaka niweze kufafanua habari zinazohusiana na nyoka. Nyoka ni mdudu ambaye anaweza akatisha kwa wengine na mdudu ambaye kwa wengine anaweza akawa hatishi. Katika baadhi ya mataifa mbalimbali huko katika mataifa ya Asia tumeona kwamba mdudu huyu nyoka wanamtumia kama vile kitoweo. Tutakuwa na tafsiri mbalimbali ambazo mmeweza kuziuliza, tutazielezea leo na kuzifafanua. Hizi ni tafsiri ambazo mtu akilala nyakati za usiku anaota. Katika kuota kuna mtu ambaye anaweza akaota kwa msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, jambo ambalo ameshinda nalo mchana kutwa katika shughuli zake za kimaisha na akaliota. Katika ndoto za kawaida mtu anaweza akaota automatically kutokana na mapepo. Mapepo hawa tunazungumzia majini, kwamba wanaweza pia wakakuotesha ndoto, wanaingia katika ubongo wako mkubwa wa medulla oblongata na wanaenda wanauvuruga, alafu wanakufanyia mambo. Ukilala unaota, ndo zile ndoto ambazo tunasema kwamba za kutisha, ndoto za ajabu. Saa nyingine majini wanaweza wakakuletea ndoto nzuri, lakini unapokuletea ndoto nzuri wana maana nazo. Wana maana nazo kwao, ikiwa kuna jambo ambalo wao wanataka pengine kukufundisha wewe. Lakini tunapomzungumzia mdudu nyoka katika ndoto, nyoka anawakilisha mambo mengi sana. Nyoka anaweza akawakilisha bondeni. Bondeni katika tafsiri ya haraka, nyoka anaweza akawakilisha bondeni. Vile vile nyoka katika ishara tunamtumia kama ndoto ya uadui. Tunasema uadui kutoka kwa wakwe zako au watoto, au ni ishara ya uovu na wivu pia kutoka kwa majirani zako, au ni kiumbe mbaya. Tunasema kwamba ni pepo, katika yale mapepo machafu, katika yale maifritu minal jinni ambayo huwa yanawavaa wanadamu na kuwaingia katika miili yao. Ndugu zangu, hizi tafsiri ni nzuri sana, kila mmoja akazielewa na akapata ufafanuzi uliokuwa mzuri. Lakini sasa mwenye kuota nyoka, maana yake ni kwamba utadanganywa pia. Mumeo anaweza akakudanganya au mkeo pia anaweza akakudanganya katika tafsiri nyingine. Na ukiota unapigana na nyoka ni ishara ya kuwashinda au kuwapindua adui zako. Ndio maana katika moja ya ndoto ambazo ni mbaya ni kwamba mtu pengine ameumwa na nyoka, na baada ya kuumwa na nyoka yale maradhi yake yakaanzia pale alipoumwa tu na nyoka, maradhi yakaanzia pale pale. Hii ndoto inakuwa sio nzuri, kwamba umeumwa na nyoka usiku alafu kaamka asubuhi katika hali ya kawaida au si hali iliyokuwa sio nzuri, tahamaki ukajikuta kwamba wewe katika mguu wako au katika mkono wako labda jipu limetoka, au unahisi kwamba umejikwaruza na yale maradhi yakaanzia pale pale. Tunasema kwamba hii ndoto ni ndoto ya kisihiri. Ni ndoto iliyokuwa sio nzuri, inashabihiana na baadhi ya mapepo ambayo yanajibadilisha katika taswira ya nyoka. Yoyote mwenye kuota kwamba anapigana na nyoka kisha akamshinda yule nyoka, tafsiri ya ndoto inatuambia kwamba ni ndoto nzuri, kwamba amepigana na adui yake na adui amemshinda, au kuna maadui ambao wanataka kumsababishia matatizo, alafu wale maadui yeye akashindana nao. Sasa ukiota unakimbizwa na nyoka, ni ishara uadui unakujia kutoka kwa adui yako. Ukiota sasa nyoka anakukimbiza, ni ishara kwamba kuna uadui unakujia, na ule uadui unataka ukudhuru, kwamba nyoka sasa anakukimbiza wewe. Mwanzo umepigana naye ukamshinda, lakini sasa unamuota kwamba yule nyoka anakukimbiza wewe, ni ishara kwamba kuna uadui au kuna jambo baya ambalo linataka sasa kukufukuzia wewe au kukukaribia. Yoyote mwenye jambo baya ambaye linataka kumkaribia au kumsogelea, Mungu amuepushe nalo wewe pamoja na mimi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu kusibiwa na mambo mabaya, na wala usimwombee mwenzio akutwe na jambo baya, kwa sababu katika maisha kila mmoja anapenda kuishi maisha ya amani.
Sasa ukiota umemuona nyoka mwenye vichwa saba, ni ishara ya wewe kutenda dhambi au makosa makubwa. Nyoka mwenye vichwa saba ni ishara ya wewe umetenda dhambi au unafanya mambo maovu makubwa au unafanya uadui mkubwa uliopitiliza katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Na ukiota sasa unamuona chatu, nyoka wamegawanyika, unamuona sasa chatu anakushambulia, ni ishara ya kwamba mwanamme au mwanamke mwenye uwezo ambaye ni adui yako atakusumbua sana. Mwanamke au mwanaume mwenye uwezo ukimuota chatu atakusumbua sana. Kama ukiota ameshindwa kukuumiza, maana yake utapewa sifa za uongo. Ukiota kwamba ameshindwa kukuumiza wewe, maana yake utapewa sifa za uongo. Na ukiota umemuua, ni ishara ya kuwashinda maadui zako. Yoyote mwenye kuota kwamba amemuua nyoka yoyote, awe chatu, awe nyoka mdogo, awe mkubwa, ni ndoto nzuri, kwa sababu unapomuua nyoka maana yake umeua maadui, lakini pia umeua ubaya ambao pengine ulitaka kukusibu na kukuingia katika mwili wako. Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinategwa katika mitego ya kishirikina ni mdudu nyoka, ambaye anatumika katika ndoto pia, katika kuwatumia watu ubaya, katika kuwaotesha watu ubaya, katika kuwafanyia watu udhalimu wa kuwaonea watu kindoto ambao hawana madhara katika dunia, ili mradi tu pengine mtu ana jambo zuri, ana maisha mazuri, mtu akachukia kukuona wewe maisha yako mazuri uliyokuwa nayo. Sasa ukiota nyoka amevunjika, ni ishara ya kupatwa na hatari au kifungo. Wewe ambaye sasa umemuota nyoka amevunjika vunjika, ni ishara ya kupatwa na hatari au kifungo. Mungu akuepushe na kifungo wewe pamoja na mimi, na Mungu akuepushe pia na hatari, kwa sababu si ndoto iliyokuwa nzuri. Pia ni ishara ya kupata maradhi ya kuchukiwa na watu. Ukimuota nyoka amevunjika vunjika, ni ishara pia ya kupatwa maradhi ya kuchukiwa na watu. Hakuna maradhi mabaya katika dunia tuliyokuwa nayo kama maradhi ya kuchukiwa na watu. Watu wakikuchukia ni maradhi mabaya sana katika dunia tuliyokuwa nayo. Hakuna maradhi mabaya kama kuchukiwa na watu, ni maradhi mabaya sana. Ukiota nyoka amelala, maana yake ni adui aliyelala, haswa kwa mtu ambaye ni muovu. Ukimwota nyoka amelala, maana yake ni adui aliyelala, haswa kwa mtu ambaye aliyekuwa muovu. Na ukiota nyoka kwenye maji, maana yake ni kwamba utapokea msaada au utapata uamuzi kuhusu jambo lako. Ukimwota nyoka kwenye maji yanaelea, maana yake utapokea msaada au utapata jambo lenye uamuzi juu yako. Utapata jambo ambalo litakuwa na uamuzi kuhusu jambo lako, jambo lako la muda mrefu kabisa, ambalo pengine ulikuwa unalihangaikia, ambalo pengine lilikuwa linakusumbua. Sasa utapata uamuzi wake na ufumbuzi wake katika hilo jambo, lakini sharti kwamba ndoto ije umemuota nyoka anaelea katika maji. Na ukiota unafuga nyoka au unamiliki nyoka, unafuga nyoka au unamiliki nyoka, hiyo ni ishara ya kupata uwezo au madaraka. Unafuga nyoka au unamiliki nyoka katika ndoto, hiyo ni ishara ya kupata madaraka au uwezo fulani utakuja kuupata. Mungu ajalie, kila mmoja anapenda uwezo. Mungu ajalie, kuna baadhi ya watu wanapenda pia madaraka, lakini tunasema madaraka yawe ni madaraka ya halali kutoka kwake Mungu muumba wa mbingu na ardhi.
Katika maisha hakuna jambo bora na zuri na kubwa kama maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu. Sasa ni wakati wako na fursa ambayo unapata kutoka kwa Sheikh Sharifu Majini anayokuletea ofisini kwake kila siku ya maisha yako. Ni maombi juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, hakuna ziada. Maombi ya kazi, biashara, uzazi, nyota mng'ao, cheo, ndoa na mafanikio ya haraka zaidi ya maisha kwa njia ya halal. Tumia Boghli Shamdi VIP na Boghli Shamdi kwa kusafisha mwili wako na visomo vizito mujarabu kutoka kwa kijana mwenye kipaji ambaye anapatikana Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Anaitwa Sheikh Sharifu Majini. Piga simu sasa kwa simu namba 0715 58 15 52. Na kumbuka siku ya Jumapili ni dua kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ya namna gani ya kusogeza na kipato kwa kuongeza riski. Saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana, fika Mabibo Mwisho, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini.
Na ukiota nyama ya nyoka, maana yake ni fedha za adui au ishara ya wewe kupata furaha. Nyama ya nyoka, nilisema kuna baadhi ya watu katika nchi za Asia wanamtafuna vizuri nyama ya nyoka na ni kitoweo kikubwa katika moja ya vitoweo vyao. Sasa ukiota nyama ya nyoka, maana yake ni ishara ya kupata nini? Kupata furaha na fedha pia, lakini fedha hizo kutoka kwa adui yako wa karibu. Na ukiota umevaa ngozi ya nyoka, maana yake ni kwamba utamgundua adui yako. Ngozi ya nyoka umeiota sasa umeivaa, maana yake ni kwamba utamgundua adui yako kwa haraka zaidi. Yule adui yako utamfahamu vizuri. Na ukiota sasa umemuua nyoka na damu yake ikakurukia kwenye mikono yako, maana yake ni kwamba utamshinda vibaya adui yako. Umemuua nyoka na damu ya nyoka ikakurukia katika mikono yako, maana yake ni kwamba utamshinda vibaya sana adui yako anayekuletea uadui na fitna katika maisha tuliyokuwa nayo. Na ukiota umemuona nyoka anauliwa barabarani, sasa umemuona nyoka anauliwa barabarani, umemuona nyoka anauliwa barabarani, hiyo ni ishara ya kutokea vita au magomvi. Mungu aepushe vita, aepushe magomvi, kwa sababu si vizuri. Vita si vizuri, wala magomvi si vizuri. Ukiota nyoka anauliwa barabarani ni ishara ya magomvi ama vita katika maeneo hayo ambayo unaiota hiyo ndoto. Na ukiota nyoka mdogo ni ishara ya matatizo, mtoto wako au mtoto yoyote unayemhudumia au kumsaidia. Kwamba ukiota nyoka mdogo ni ishara ya matatizo kwa mtoto wako unayemhudumia ambaye unaishi naye au mtoto wako mwenyewe. Mungu aepushe pia matatizo kwa watoto wetu. Na ukiota unawinda nyoka, maana yake ni kwamba utamdanganya adui yako. Ukiota sasa unawinda nyoka, maana yake ni kwamba utamdanganya adui yako, utamdanganya. Katika kumdanganya hatujui kwamba adui yako utamdanganya katika mazingira gani huyo adui yako, lakini ukiota kwamba unawinda nyoka, maana yake utamdanganya adui yako. Nyoka mweusi katika ndoto ni ishara ya adui yako mwenye nguvu. Moja kati ya ndoto ambazo zimekuwa sio ndoto nzuri sana kwa mtu ambaye anaipenda kuota mara kwa mara, endapo kama utakuwa unaota nyoka mweusi. Ukimuota nyoka mweusi, maana yake ni adui mwenye nguvu. Na hata nyoka mweusi anayetumwa kwa ajili ya mashambulizi ya kishirikina, mara nyingi huwa anatumika nyoka mweusi, ni adui aliyekuwa na nguvu kubwa. Mungu aepushe mbali kwa kuota nyoka mweusi. Lakini nyoka mweupe katika ndoto ni ishara ya adui mnyonge. Sasa ukimuota nyoka mweupe, maana yake ni ishara ya adui mnyonge. Yoyote yule mwenye kuota nyoka mweupe, tunasema kwamba hii ni ishara ya adui mnyonge. Na ukiota nyoka anakusemesha wewe yule nyoka, au anakuambia maneno mazuri, maana yake ni kwamba utapata bahati ya kukaa vizuri na adui zako na utanufaika nao. Ukiota nyoka anakusemesha, utapata bahati ya kukaa vizuri na adui zako na utapata faida nao katika hao adui zako uliokuwa nao. Kwa sababu maadui nao saa nyingine mtu unaweza ukakaa na adui yako vizuri, lakini kwako wewe ni adui, si mtu mzuri kwako, ni mtu mbaya. Lakini pia huyo adui yako unaweza pia ukanufaika naye kwa kukaa naye vizuri. Sasa hii ni ishara ya ndoto hiyo, ukiota kwamba anakusemesha na anakuambia maneno mazuri nyoka. Nyoka anakusemesha wewe na anakuambia maneno mazuri. Na ukiota nyoka anakusemesha na anakukaripia kwa maneno makali, hiyo ni ishara ya kwamba adui yako atakutesa na atakunyanyasa sana. Nyoka anakukaripia na anakusemesha, ni ishara kwamba adui yako atakunyanyasa na atakutesa pia. Mungu aepushe Kila mmoja kuteswa na adui yake. Na ukiota umegeuka sasa wewe nyoka, wewe umegeuka nyoka, ni ishara ya kwamba utatoka katika pahala ulipokuwepo. Aidha kama ni katika dini, utatoka katika dini yako na utaenda katika dini nyingine. Aidha kama upo katika jambo lililokuwa zuri, aidha chama, unaweza ukatoka katika chama chako ukaenda katika chama kingine. Aidha kama ulikuwa unashirikiana na mtu katika jambo kubwa, tunasema la kijumuiya, utatoka katika jumuiya na utaenda katika jumuiya nyingine. Ukiota umegeuka wewe kuwa nyoka. Na ukiota umegeuka nusu nyoka na nusu mtu, ni ishara ya kwamba utafanikiwa kupunguza nusu ya nguvu ya adui yako. Nusu mtu, nusu nyoka ni ishara ya kwamba utafanikiwa kupunguza nusu ya nguvu ya adui yako. Na ukiota umegundua ngozi ya nyoka ambaye imetengenezwa kwa dhahabu, maana yake ni kwamba utagundua mali iliyofichwa. Umeiota ngozi ya nyoka, alafu ile ngozi ya nyoka sasa imetengenezwa kwa dhahabu, maana yake nini? Utagundua mali iliyofichwa. Maana yake kwamba wewe utagundua mali iliyofichwa. Ziko baadhi ya mali nyingi sana ambazo huwa zinafichwa hata na wazee wetu wa kale, alafu kuzitafuta na kuzipata ni ngumu. Kuna mtu anaweza akaota ndoto hiyo kwamba umegundua ngozi ya nyoka ambaye imetengenezwa kwa dhahabu, maana yake utagundua mali iliyofichwa. Na ukiota nyoka anakumeza, hiyo ni ishara ya kupata madaraka makubwa ya uongozi. Ukiota nyoka anakumeza ni ishara ya kupata madaraka makubwa ya kiuongozi. Na ukiota nyoka amekukalia kichwani, sasa nyoka amekukalia kichwani, hiyo ni ishara ya kupata heshima kubwa. Nyoka amekaa kichwani ni ishara ya kupata heshima kubwa kutoka kwa watu wenye madaraka au uongozi. Nyoka akikukalia kichwani ni heshima kubwa na ishara ya kupata heshima kutoka kwa watu wenye madaraka na uongozi. Na ukiota uwanja mkubwa uliojaa nyoka, kwamba uwanja wote sasa umejaa nyoka, hiyo ni ishara kwamba itanyesha mvua kubwa ambayo italeta madhara. Uwanja mkubwa umejaa nyoka ni ishara kwamba mvua kubwa itanyesha na italeta madhara. Mungu aepushe mvua zenye madhara kwa sababu hazina faida kwetu. Tunataka mvua zenye faida ambazo ndizo tunazoziomba kwa Mungu wetu ili aweze kutusaidia, mvua zenye faida kwa wakulima na faida katika taifa letu. Ukiota nyoka mwenye pembe ni ishara ya kupata mafanikio katika biashara yako. Sasa wewe umemuota nyoka ana pembe, ni ishara ya kupata mafanikio katika biashara yako unayoifanya. Nyoka mweusi na chatu katika ndoto wanaashiria viongozi wa jeshi. Nyoka mweusi na chatu katika ndoto wanaashiria viongozi wa jeshi, maanake ni viongozi wenye nguvu. Ukiota shamba lako limejaa nyoka ni ishara ya kwamba utapata mazao mengi msimu huo. Na ukiota nyoka anaondoka nyumbani kwako, maana yake ni kwamba nyumba yako itavunjwa. Ukiota nyoka anaondoka nyumbani kwako, maana yake ni kwamba nyumba yako itavunjwa. Na ukiota umemuua nyoka ni ishara ya ndoa yako, na vile vile utawashinda adui zako na wote wanaokuchukia. Na ukiota unakula na nyoka meza moja, mmekaa mnakula na nyoka, maana yake ni kwamba utatengana na rafiki yako, na pia inaashiria kwamba adui yako ni mtu wako wa karibu sana. Na ukiota umemuona nyoka wa jangwani, maana yake ni kwamba mtavamiwa na wezi au vibaka au majambazi. Mungu aepushe mbali. Ndugu zangu, leo tumeona kwa mukhtasari sana, tugusie hizi ndoto ambazo zinahusiana na habari nzima za nyoka, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto zinazohusiana na nyoka. Nyoka ni uadui siku zote tunasema ndoto ya nyoka ni uadui. Zipo baadhi ya ndoto ukiziota katika nyoka zinakuwa ni nzuri, na ziko baadhi ya ndoto ambazo hapo nimezieleza kwamba ni mbaya, kwa sababu nyoka amesimama katika uadui, na hizi sio ndoto nzuri. Ndugu zangu, kila Jumapili zote katika jiji letu la Dar es Salaam, ofisini kwetu Mabibo Mwisho, tumekuwa tukiendesha dua kubwa sana na visomo kwa wafanyakazi wenye kufanya kazi maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Hata wale ambao wako nje ya nchi wengi wamekuwa wakija Na tumekuwa tukipata simu nyingi sana za mialiko ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumekuwa tukipata simu nyingi sana za mialiko katika mikoa inayotuzunguka na mikoa ya nje ya Dar es Salaam. Nawaambia kwamba Mungu atakapotujalia msimu wa mvua ukikata, basi tutaanza mikoa yenu kuja kwa ajili ya kuwapa ufafanuzi na tafsiri katika ndoto zenu na kuendesha ibada ya maombi. Aidha, wewe ambaye una uwezo wa kusafiri kule ulikotoka na kuja, na kukaribisha sana. Sijaanza ziara yoyote katika mkoa wowote kwa sasa hivi, nipo labda tu Mungu akipenda nitaanza ziara katika mji wa Zanzibar au katika nchi ya Zanzibar. Tutakuwa Zanzibar, tutakuwa Dar es Salaam, tutakuwa Zanzibar, tutakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapa watu ufafanuzi. Hizi ni faida ambazo tunazitoa, kila mmoja aweze kupata faida, kwa sababu watu wanapata msongo wa mawazo wa ndoto mbaya, ndoto ambazo zimekuwa zikiwasibu na kuwaletea matatizo na tafurani katika maisha yao na katika familia zao. Kila mmoja anahitaji kulala vizuri, kila mmoja anahitaji kuishi vizuri. Hakuna anayependa kuishi vibaya, hakuna anayependa kuishi vibaya na mume wake au mke wake. Hakuna anayependa kuishi vibaya na watoto wake au rafiki yake au ndugu zake. Kila mmoja anapenda kuishi maisha mazuri. Maisha mazuri ni pamoja na kupata usingizi mzuri na pamoja kutuliza ubongo wako kwamba lile unalolitaka kwa wakati likawa linatimia. Sasa ili ulitake kwa wakati litimie, ni lazima umuombe Mungu, umtangulize Mungu mbele. Ni lazima tufanye ibada ya maombi kwa kumuomba yeye ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. Ndugu zangu, nawakaribisha Jumapili zote Mabibo Mwisho kwa Sheikh Sharifu Majini. Ingia katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Sheikh Sharifu Majini, kurasa zote za YouTube na kurasa zote za kijamii. Wakati kama huu na saa kama hii, Mwenyezi Mungu akubariki, alibariki taifa letu. Alamsiki. Asante sana kwa kunifuatilia ndugu zangu, Mungu awabariki.
Katika maisha hakuna jambo bora na zuri na kubwa kama maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu. Sasa ni wakati wako na fursa ambayo unapata kutoka kwa Sheikh Sharifu Majini anayokuletea ofisini kwake kila siku ya maisha yako. Ni maombi juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, hakuna ziada. Maombi ya kazi, biashara, uzazi, nyota mng'ao, cheo, ndoa na mafanikio ya haraka zaidi ya maisha kwa njia ya halal. Tumia Bughli Shamdi VIP na Bughli Shamdi kwa kusafisha mwili wako na visomo vizito mujarabu kutoka kwa kijana mwenye kipaji ambaye anapatikana Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Anaitwa Sheikh Sharifu Majini. Piga simu sasa kwa simu namba 0715 58 15 52. Na kumbuka siku ya Jumapili ni dua kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ya namna gani ya kusogeza na kipato kwa kuongeza riski. Saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana, fika Mabibo Mwisho, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini.